Sasa Sanze anajifanya yeye ndo beberu, anajifanya yeye ndo kidume katika kijiji hiki, anajifanya yeye ndo mwamba. Sanze kamtongoza mke wangu.
Allahu Akbar.
Hakuishia hapo. Katembea na mke wa Kizigo.
Labda mimi nikutoe tu wasiwasi. Ndio. Huyo kijana ashamtongoza mpaka mimi mke wangu.
Unasema?
Mimi mwenyewe amemtongoza mke wangu.
Sasa kwa nini tunamwachia mpaka anatawala hivi?
Na kwa hapa kijijini sio kama watu wanapenda.
Ndio.
Watu wengi wanakasirika.
Na mimi nilishakwenda mpaka kwa mjomba wake. Kwa kuwa yule Mwefiusi nafahamiana naye. Nikamwambia ndugu yangu, kwa taratibu anazokwenda nazo huyu mtoto, basi tukae mimi na wewe tujue tunafanya nini, tutamweka vipi sawa. Kilichonikuta Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua.
Labda katika hilo swala mimi naomba niliingilie kati.
Ndio.
Hilo swala niachie mimi. Mimi nitalimaliza.
Tafadhali usije kumpiga. Kuna serikali.
Wala mimi simpigi wala simgusi.
Ndio.
Sawa? Nitampa hukumu ambayo ye mwenyewe akikaa anasema hii kweli nilichopewa ni hukumu nzito.
Mimi nakuunga mkono.
Wesanze nyumbani kwetu
Basi wala ina shida.
Kuanzia leo nakwambia nitakuwa na wewe bega kwa bega,
umezua balaa. Wesanze wewe
Wala haina tabu.
unyayo kwa unyayo mpaka tumnyooshe.
Mimi yule nitamhukumu.
umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Fanya hivyo.
Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda.
Mjomba, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nasikia maumivu makali sana napokuwa nakojoa. Lakini pia kuanzia kiunoni kwenda kuchini nahisi kama kuna kufa ganzi.
Unasema? Mbona unitisha mtoto? Au una kichocho?
Kichocho?
Ndio.
Kwani kichocho mtu akiwa anakojoa nisikia maumivu makali?
Ndio tena sana. Lakini sasa hilo la swala la ganzi kutoka kiunoni kushuka chini linanishangaza.
Wesanze nyumbani kwetu umezua balaa.
Sasa ngoja tuangalie kwanza, nikutafutie dawa za mitishamba nitakuambia mimi.
Wesanze wewe umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Sawa?
Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali?
Wewe mjomba! Mjomba! Oh, mjomba! Mjomba kwa jamani. Wewe mjomba!
Wewe Sanze.
Eh.
Sanze.
Njoo mara moja mjomba.
Eh?
Njoo mara moja. Mjomba, angalia mjomba. Angalia mjomba.
Ndugu yangu, nimekuja hapa. Karibu.
Nina matatizo ndugu yangu.
Tatizo gani?
Ndugu yangu mpwa wangu anaumwa sana sana. Kwa nimeona nije hapa mimi kama ndugu yako, naomba tuyamalize haya. Najua amefanya makosa sana katika kijiji hiki. Watu wengi hampendi kumuona, lakini yule bado mtoto mdogo. Unavyomuona pale, kwanza ndo kwanza anasoma bado. Anakuja huku kijijini kwa sababu ya likizo tu. Kwa nakuomba ndugu yangu, naomba mumsamehe.
Ina maana unavyohisi wewe mimi ndio mchawi nilomloga mpo wako, si ndio? Eh? Kwa ina maana yule amenikosea mimi tu peke yake?
Si kama na hiyo ndugu yangu.
Eh? Yule kakosea watu wangapi kijijini hapa? Karibu kijiji chote. Wanaelewa vitu kwa yule.
Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Usinifanyie hivyo. Eh? Yule mtoto ni mdogo. Yule malazi mlompa mwangalie. Mimi nateseka. Yaani mpaka nakuja mara mbili mbili mimi nateseka ndugu yangu. Nakuomba.
Mwefyusi, mimi naona badala ya kupunguza tatizo, wewe sasa umekuja kuongeza tatizo. Kwa sababu wewe ndio uliokuwa unasema kwamba mpo wangu, mnamuonea wivu, ana simu nzuri, sijui ana nini, ndo kaja kuleta maendeleo, sijui mnafanya nini. Leo nasema yule mtoto mdogo. Wewe si ndio uliokuwa unamwekea uzio? Leo nasema mtoto mdogo. Eh? Na kingine ukaniambia, oh, mke wako wenyewe tumbo lake kubwa, aendani sijui na nani. Wewe si ndio ulikuwa unamkatalia? Haya. Mke wangu mimi amemtongoza, sawa. Je, kwa mke wa Kizigo katembea naye kwa ajili ya tamaa za kwa tamaa za mwili za mke wa Kizigo. Eh? Ulishamfuata Kizigo kumwomba msamaha?
Bado.
Sasa kama bado, kwa nini unakuja kwangu mimi na yule ametembea na mke wa Kizigo kwa tamaa zake za kimwili? Leo unanifuata mimi. Eh? Unataka mimi nikusaidie nini?
Sina la kuongea ndugu yangu. Siwezi kuongea lolote kwa sababu yamenifika.
Haya, Kizigo hajamuomba msamaha. Yule kijana kakosea watu wangapi hapa? Watu wangapi hapa kijijini? Sio watu wengi. Ulishai kwenda hata siku moja kuambia jamani mimi nimekuja sijui kwa ajili ya mkwangu? Ulishai kwenda? Sasa labda cha kukusaidia, kwa sababu wewe unabeba mzigo kwa ajili ya mpwa wako. Cha kukusaidia mimi kama unavyosema, sijui kama ndugu yako, anza kwa ombe msamaha wote huko unasema waliokuwa shinani, acha mimi nipe cheo cha tawi. Ukimaliza kwa shinani, mimi tawi ndio nitakuwa mwisho. Kinyume na hivyo hakuna kitu kitachoendelea hapa. Yangu ndiyo haya.
Lakini mimi ni ndugu yako.
Kifupi ni haya. Maliza kwa wengine wote, mimi mwisho.
Ndugu yangu, lakini wewe ni ndugu yangu.
Udugu huo unaufahamu, lakini wewe ndio uliovunja udugu huo. Sasa ukitaka kuunganisha udugu, kaanze tena kwenye shina, utakuja kwenye tawi.
Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Mimi nafikiri ni hayo. Niletea dharau bwana. Hizo nyumba si nini dharau? Eh?
Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali?
Jenga nyumba zenu basi.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe umegombanisha wengi,
Unajua ndugu yangu, mimi ni mtu mzuri sana, ila mwanzo hukunielewa. Sasa hivi hapa mimi ningeshakutimua vibaya sana kama wewe ulivyofanya awali, maana ulikuwa unafurahia sana mambo yote alikuwa anayafanya mpwa wako. Sasa unafikiri mimi nifanyeje katika haya matatizo yalikukuta?
Kizigo, nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Mpwa wangu amewakosea sana, lakini pia malazi aliyokuwa nayo yule kijana ni makubwa. Yule bado mtoto mdogo, Maradhi mliopatia ni zaidi ya uwezo wake, lakini hamumtesi yeye. Ninayeteseka pale ni mimi. Mimi ndo nimeubeba ule mzigo. Hatulali, mtoto anasikia maumivu makali sana. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni mwanadamu. Mwanadamu yoyote huwa anajifunza kusamehe 70 mara 70. Mpwa wangu amekosea sana, nalijua hilo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mumsamehe.
Ni kweli, lakini siku zote wanasema kila mtafuta janga hula na wakwao. Kwa yote yanayokukuta hayo, amlali, amfanyi nini, unateseka wewe, tulishayajua. Mimi nikashangaa, uliongea mengi sana, ukimwombea mtu shari Mungu anaanza na wewe. Sasa sijui, naona ameanza na nani sijui kati ya mimi na mpwa wako. Lakini yote haya siwe mengi. Mimi nafikiria upambane nayo, maana sina la cha kukusaidia, kwa sababu mwanzo uliona yeye yuko sahihi sana. Lakini nafikiria sana, hata mimi nikisema nikusamehe, mpwa wako alishawakosea wengi sana, sio mimi peke yangu katika hiki kijiji. Nafikiri tu nikimsamehe mimi basi itakuwa tayari matatizo yake yameisha. Cha kukupasa wewe kufanya, uende kila nyumba ukaombe radhi. Kwangu mimi nishawasamehe, niko radhi sana tangu unafika, na mapanga mengi tu ndani mle. Nadhani ningeshatoka hapa usingekuwepo. Msamaha wangu mimi umeshapita. Tafuta msamaha kwa wengine, wakikusamehe hao, nadhani matatizo yake yatapona.
Kizigo, sina jinsi, imeshanikuta. Natamani niwaite wote kwa pamoja ili nilimalize hili swala. Niwaite tukutane, ili kama kuna chochote tulipe, ili mtoto apone. Maanake siwezi kumrudisha mjini akiwa hivyo.
Hilo la kulipa sidhani kama lina nguvu sana. Chenye maana hapo ni watu kusamehe kutoka moyoni tu. Utakapotuita mimi nitakuja, kwa sababu mimi nishawasamehe.
Nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza kuchukua maamuzi bila kujua kitu chochote ni kitu kibaya sana. Nimehangaika.
Pole sana.
Nimehangaika sana. Natamani mtoto apone, arudi tu kwa dada.
Mchana kutwa unaegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi yako.
Asanteni kwa kunipokea kwa upendo. Mimi nimekuja, lakini kikubwa hasa kilichonileta hapa kijijini ni kumwombea mwanangu msamaha kwa mambo ambayo ameyafanya hapa kijijini. Kiufupi, mwanangu anaumwa sana, tena sana, mpaka nimechukua jukumu la kutoka huko mjini kuja hapa kijijini, ujue ni jinsi gani mimi naumia kama mzazi. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni mumsamee mtoto wangu na mimi mwenyewe pia mnisamee, maana mimi ndio mwenye kile kizazi.
Sawa sawa. Kusema za ukweli, mimi nisiwe mnafiki. Hata kuja kwangu hapa nimekuja kwa sababu nishamsamehe, lakini la sivyo nisingefika hapa. Sababu kuchezelewa mke wako sio swala la mchezo, iliniuma sana. Lakini nikakaa nikafikiria, na muda mwinginewe kwa hekima za Bwana Mwifyusi alikuja na kuongea na mimi na kumfikiria, na jinsi nilivyomfikiria kijana mwenzangu jinsi anavyoteseka kuuguza, akasema hapana, haina haja, na kama kosa hata mke wangu analo, lakini kwa nini yeye nimemsamehe? Kwa nini nishindwe kumsamehe yule kijana? Nikasema haina shida. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye kikao leo nimefika, mimi nimemsamehe. Sijui mwenzangu.
Mimi vile vile kutokana na ujio ule ukuja nao mama na utaratibu ule uchukua, naweza ngasema kwamba Sina budi kusamehe, na vile vile na ujio alokuja nao kwa mara ya pili alokuja nao ndugu yangu Mwefiusi. Maana mara ya kwanza tulifarakana tukafikia pabaya. Kwa sababu hakuna kitu kinachoniuma kama kusema sisi masikini tunamuonea wivu mpwa wake. Sisi wa kumuonea wivu Sanze. Kwa kweli ile iliniuma sana. Haki ya Mungu, nilikumbuka misemo ya wahenga ya kusema kwamba utu wa mtu kitu, bila kitu ni kinyama cha mwitu. Mwefiusi tulikuwa tunashirikiana shughuli zote mimi na yeye. Leo kuja kumpa jeuri ya mashamba yale na kusimamia pale zile mashamba na nyumba, anasema sisi maskini tunamuonea wivu mpwa wake. Lakini nikiangalia maisha nyuma tulipotoka mimi na Mwefiusi haikuwa hivyo. Tukaangalia chanzo nini? Chanzo ni mwanao Sanze amefikia anamtongoza mke wangu bila kuangalia lile tumbo. Mimi kweli iliniuma sana sana. Sasa ikiwa ndugu yangu Kizigo, maana yeye Kizigo mke wake ndio ilishafikia mpaka kufanya uchafu huo. Kizigo amesamehe, mimi nitakuwa nani nisisamehe? Mimi mwenyewe nasema nimemsamehe. Kiukweli mimi ndio niliotoka na nikachukua na wenzangu wengine nikatoka tukaenda kwa mtaalamu kwa kuona mambo yale sasa ametukalia hapa. Na kweli tukalia hapa. Mtoto wako alikuwa hashikiki. Baada ya kwenda kule na kufanya kila kitu, kuja kurudi niangalie ile hali ya mtoto nikasema Hamadi, hili swala sasa limekuwa zito. Mimi nikajua itakuwa kawaida kawaida. Kuona ule mzigo uliokuwa nao mimi mwenyewe tena nimeingia na imani. Nami pia nilikuwa naomba kikao kama hiki ili tusameheane mambo yaishe. Nakumbuka tena misemo ya wahenga wasema kwamba kifumbe cha mgongo, tuyache hayo yapite, tugange yajayo. Mimi yule mtoto nimemsamehe, ila tu yule mtaalamu alisema ukija hapa sasa, kama ukitaka kuja kumuokoa uje na chochote. Na mimi ukiangalia hali zenyewe ndo kama hivi. Sasa katika kikao hiki, kama utakuwa uko tayari au mko tayari, kipatikane chochote tupeleke kule tumalize kabisa masuala haya.
Sawa, mimi nimekubali, nitatoa hiyo pesa maadamu tu mwanangu arudi kwenye hali yake, maana yule ni kijana mdogo sasa, na ile hali aliyokuwa nayo kiufupi inaniuma sana.
Kama hilo kama hilo litawezekana kuhusu masuala ya hela, mimi nafikiri sina tatizo. Au bwana mimi nasema
Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Bwana, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Shuka chini. Vua
begi. Vua begi hilo.
Bwana mdogo.
Lakini
Keplas, vipi? Kiburi cha familia hii kimewaponza.
Kamata huyo.
Lakini Nyanyuka.
nyanyuka.
Tembea huko, tembea. Tembea.
Dada. Dada.
Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani, ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha.